Haleluya, na Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa kutuweka muda huu wote akiwa akituongoza. Asubuhi ya leo hatupasi kufa moyo kwa sababu Mungu wetu ni muweza. Katika kitabu cha Joshua mlango wa 6 na mstari wa 2 hadi wa 5, Biblia yasema, "And the Lord said to Joshua, See, I have given Jericho, its king and mighty men of valor unto your hand. You shall march around and closer, all the men of war going around the city once. This you shall do for 6 days. And seven priests shall bear before the ark seven trumpets of lamb's horn. And on the seventh day you shall march around and closer seven times, and the priest shall blow the trumpets." Wadugu na wadada, wakati kama huu Mungu angali anataka kutubariki na ni lazima tuwe wakakamavu kupata baraka za Mungu. Joshua na wana Israeli walikuwa wamepewa mji wa Yeriko, lakini Mungu akawaambia lazima wausunguke huu mji mara 7 kwa siku 6 na siku ya 7 mara 7. Na kwa hivyo ili wapewe huu mji, kuna mambo mawili Mungu alitaka Wanaisraeli wafanye pamoja na Joshua. Jambo la kwanza, lazima wangetii maagizo na neno la Mungu, na walipofanya hivi mji wa Yeriko ulianguka. Jambo la pili, lazima wangekuwa na imani katika Mungu na neno lake. Kwa hivyo wakati sisi tutashinda katika jina la Yesu, lazima tuwe watu wa kutii neno la Mungu vile ametuambia, na tuwe na imani kwa Mungu na uwezo wake, na kwa hivyo tutashinda na tutapata baraka ile Mungu ametuambia. Wakati kama huu tuendelee katika jina la Yesu, na sisi ni washindi. Amen.